Ya leo tulikuwa na ndugu zetu wenye taaluma ya sheria, wapo maadvocate, wapo wenye bachelors, wapo wenye masters, wapo pia ambao wana diploma na wapo wengine ambao wameshiriki lakini hawana taaluma ya sheria. Lengo kubwa la kukutana hapa ni kuweza kuleta umoja kwanza wa vijana ambao wana taaluma katika wilaya yetu ya Arusha, na vijana hawa tumezungumza kwa pamoja katika ofisi yangu na wameonyesha uzalendo na utayari wa kwenda kuitumikia jamii ya wananchi wa Arusha. Na shughuli ambazo watakwenda kuzifanya ni kusaidia katika masuala mbalimbali ya kisheria ambayo yanawagusa wananchi wetu. Kwanza kuna masuala ya migogoro ya ardhi, kuna masuala ya mirathi, kuna watu wengi ambao tumeona wanadhulumiwa mali zao, lakini kuna wananchi wengi hawajui sheria, hawajui nini wafanye wanapokutana na changamoto za kimahakama na vitu vingine. Kwa kupitia kundi hili la vijana hawa wazalendo wenye taaluma ya sheria, ninaamini sasa wananchi wa jiji la Arusha watakwenda kupata msaada mkubwa. Kwanza kutambua pindi mtu anapokuwa na kesi mahakamani na amepata changamoto fulani, ndugu zangu hawa na vijana wenzangu wataenda kumsaidia huyo mtu kwa namna moja au nyingine. Lakini wapo wananchi ambao wamekuwa wakipata changamoto mbalimbali za mirathi, hasa kina mama ambao wanadhulumiwa mali na haki zao. Kupitia jopo hili la vijana hawa wazalendo, ni imani yangu kwamba changamoto hizi zitakwenda kumalizika. Na uzuri vijana hawa wamekubali kujitolea bila malipo yoyote. Wameonyesha kwa dhati dhana ya kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kama ambavyo amejitoa sadaka kusaidia wananchi hasa wanyonge. Vijana hawa wamekuwa ni kielelezo cha kufuata nyayo za Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Magufuli, kuhakikisha Watanzania wanakwenda kupata huduma bora, huduma ambazo zitawaweka karibu, huduma ambazo zitawasaidia wao na familia yao, lakini watakwenda pia kutoa msaada wa kisheria kwa mambo mbalimbali ambayo yatagusa nchi yetu, kwa sababu tunaamini kuna masuala ya mikataba, kuna masuala mengi ambayo yanagusa nchi, yanagusa jamii na vitu vingine. Pia niwaombe viongozi wenye dhamana waliangalia hili kundi kwa ukaribu zaidi, kwa sababu kama mtu anaweza kujitolea bila malipo, zinapotokea fursa mbalimbali, wanapohitaji wataalamu mbalimbali katika ajira, basi wajue Arusha ni hub of intellectual.
Kwa majina ninaitwa Baraka Elias Sulus, ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania, nikifanya kazi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vile vile ni mshauri wa mambo mbalimbali ya kisheria nikiwa kama kamishna wa viapo. Tulipata fursa siku ya leo tarehe 27 ya kuwa na miadi na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Kenan Kihongosi, ambapo kimsingi ilikuwa ni wito wa kuja kujitolea kwa ajili ya kutatua kero za wananchi, kwa maana kwamba kero za wana Arusha na maeneo yote ya karibu, na vile vile kero hizi zinakuwa zimejikita kwenye sekta mtambuka ya kisheria. Tunaelewa kwamba huduma za kisheria ni gharama kubwa sana kwa mwananchi wa kawaida kuweza ku afford au kuweza kuwa na uwezo wa kuzigharamia. Sasa kimsingi unakuta kwamba wananchi wengi wanapoteza haki zao kutokana na kukosa pesa za kuwalipa mawakili. Unakuta kuna kesi za migogoro ziko mahakamani, ajue hata kwamba aanzie wapi, aishie wapi, aelewe procedures za kwenda mahakamani. Kuna zingine ziko kwenye level za chini kabisa, huku kwenye level za kifamilia, level za kata, mwananchi haelewi kwamba ataanzia wapi na atakomea wapi. Sasa sisi kama wanasheria wa jiji la Arusha, baada ya maono mazuri ya Mheshimiwa DC Kenan, tukaona ya kwamba ni wakati mwafaka wa sisi kutumika katika nchi yetu kwenye kumsaidia Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kwenye kuondoa kero mbalimbali za wananchi.